Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Eliakim Maswi, ambaye ndiye mtendaji mkuu katika wizara hiyo, amezuru eneo hilo kuna kushuhudia maandalizi yakiendelea kwa kasi, huku baadhi ya malori yakiendelea kushusha baadhi ya mabomba yanayotarajiwa kutumika katika mradi huo na kuelezea dhima ya serikali ya kuamua kujenga bomba hilo kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam kwa thamani ya takribani trilioni 1.8 hadi kukamilika kwa mradi huo.
Lakini ninacho hapa ni kwamba tumedhamiria serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuondoa hii kero ya umeme nchini. Na huu ni mwanzo wa ujenzi wa bomba la taifa ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%, na maana yake tutakuwa na uwezo wa kutumia malighafi yetu kwa maana ya gesi asilia kuzalisha umeme, na tunauzia wananchi, na tunaamini kwamba ni nafuu zaidi kuliko mafuta tunayotumia sasa hivi kwenye.
Ili mabomba haya basi yaweze kufika katika eneo hili la mradi ambako ndio utazinduliwa bomba hili la gesi kutoka kule Mtwara, kuna changamoto kadhaa kama inavyoonekana nyuma yangu hapa. Kumbuka lori moja kama hili hapa linabeba takribani bomba 4 tu, ambapo bomba moja linakuwa na uzito wa takribani tani 5.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC Bwana Yona Kilagane amesema kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kupunguza gharama kubwa ambayo TANESCO wanaingia kwa kununua mafuta mazito ya kuendesha mitambo ya kuzalisha umeme, na kuelezea namna serikali ilivyojipanga kuhakikisha kwamba gesi hiyo inanufaisha Watanzania wote.
Maandalizi ni kwamba kwa kweli tunashukuru wizara. Wizara mwaka huu imetupatia bilioni 20 kwa ajili ya kujenga mtandao wa bomba kuzunguka mji wa Dar es Salaam, ambao tutajenga bomba barabara ya Morogoro, Mandela na ile ya Chuo Kikuu, yote itakuja mpaka mjini. Na nia baada ya hapo kuweza kupeleka matawi sehemu mbalimbali za hapa Dar es Salaam ili wananchi waweze kutumia hii gesi asilia.
Changamoto tulizozipata hapa ni kwamba hapa palikuwa pori, kama mnavyoona ni pori kama kule. Tukasema sasa tuje hapa, tumekuja hapa, tumeweka mkandarasi amesafisha, lakini eneo hili ni mchanga. Kwa hiyo hata zile siku tulizotegemea kwamba tutamaliza, bado kazi ni mbichi hapa. Watu tunalala hapa tukiwa tunafanya kazi, kwamba ni lazima tarehe 8 huu mradi ufunguliwe, ambao ni mradi muhimu sana.
Novemba 8 ya mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndiye anayetarajiwa kuweka jiwe la msingi, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa ujenzi wa bomba hilo la gesi katika eneo la Kinyerezi ambalo ndio kituo kikubwa cha kupokea gesi hiyo pamoja na kuweka mitambo mbalimbali ya kuzalisha umeme wa gesi.
Haya ndio maandalizi yenyewe ambapo mabomba haya ya kusafirisha gesi kutoka kule Mtwara hadi Dar es Salaam unaendelea katika eneo hili la Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Kutoka Kinyerezi, Emmanuel Buhohela, ITV.